Nichukue nafasi hii adhimu kukukaribisha ndani ya Bongo Zone TV, sehemu pekee ambapo unapata zile entertainment story, yani story za kiburudani za nyumbani, yani kutokea nyumbani zote, ule udaku mbea kutokea nyumbani. Hapa ndipo mahali pake, tunakusanua na kukusogezea ili uweze kufahamu. Sasa pointi ya msingi ni wewe kusubscribe, yani kubofya alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii hapo. Unabonyeza alama subscribe na unabonyeza alama kengele itakayotokea mara tu baada ya kubonyeza neno subscribe. Asante. Leo nimekuandalia story ya Diamondplatnumz. Hivi unajua licha ya Diamondplatnumz kuwa mwanamuziki maarufu na mtu mwenye pesa zaidi Afrika and Tanzania, ila kuna baadhi ya nchi Diamondplatnumz hajawahi kukanyaga kabisa, iwe kwenda kutembea tu peke yake au kwenda kwa ajili ya show, na anatamani kufika kabla hajafa. Unazifahamu nchi hizo? Karibu nikuhadithie, karibu nikutajie hizo nchi ambazo Diamondplatnumz hajawahi kufika na anatamani kufika kabla hajafa. Hivi unajua Diamondplatnumz kuwa maarufu nchini Afrika, yani kuwa maarufu Afrika, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo ziko Afrika hajawahi kukanyaga kabisa. So kwenye list ambayo nimekuandalia ya nchi ambazo Diamondplatnumz hajawahi kukanyaga kabisa, ni nafasi ya kwanza inaingia Botswana. Hii nchi iko chini ya bara la Afrika, ni South Africa hii hapa yenyewe kwa juu yake, so ipo Afrika Kusini, tunaweza kusema hivyo. Lakini nchi ya pili ambayo Diamondplatnumz hajawahi kukanyaga, iwe kwa kupiga shows au kwa matembezi yake binafsi, ni nchi ya Libya. Tunafahamu ipo juu kabisa ya bara la Afrika. Yep. Na nchi ya tatu ambayo Diamondplatnumz hajawahi kukanyaga kabisa, ambayo ipo bara la Afrika, ni nchi ya Cameroon. Of course, Diamondplatnumz ujanja wake wote wa kusafiri sehemu zote duniani, lakini Afrika kuna nchi bado hajazikanyaga, na nchi ya tatu ni hiyo Cameroon. Lakini nchi ya nne ni Sudan. Of course, Sudan wote tunaifahamu ipo juu ya nchi ya Afrika, nchi ya Tanzania kama sikosei, of course, lakini Sudani na Somalia. Somalia ni nchi ya tano ambayo Diamondplatnumz hajawahi kukanyaga, lakini mshikaji wake ama tunaweza kusema mtoto wake kwenye sanaa ya muziki, hapa namzungumzia Harmonize. Somalia kitu kama iko ya Somalia au Sudan. Sudan of course, alishawahi kukanyaga Sudani na kufanya bonge moja la show pale na akapata vibe ya wananchi kutokea Sudan. So Diamond na ujanja wake wote mzee hajawahi kukanyaga Sudan. Yep. So hizo ndo nchi tano za kwanza ambazo nimeamua kukuandalia kwa siku ya leo ambazo Diamondplatnumz hajawahi kukanyaga kabisa. Hebu tuende tutoke nje ya Afrika, nchi ambazo Diamondplatnumz nje ya Afrika hajawahi kukanyaga kabisa. Tunaendelea pale pale nafasi ya sita. Nafasi ya sita inashikiliwa na nchi ya Brazil. Diamondplatnumz ujanja wake wote nakwambia hajawahi kukanyaga nchi ya Brazil. Na nafasi ya saba ni nchi ya Australia. Yep, Diamond hajawahi kukanyaga kabisa nchi ya Australia. Na nafasi ya tisa ya Argentina ni nchi ambayo Diamond hajawahi kukanyaga kabisa. So hizo ndo nchi 10 ambazo nimeamua kukusogezea kuhusiana na Diamondplatnumz kwamba hajawahi kukanyaga nchi hizo 10, lakini zipo nchi nyingi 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 sana na Diamondplatnumz angeweza kupenda kusafiri kabla hajaondoka duniani. Hebu dondoshee wewe nchi zako tatu tu ambazo wewe ungependa kuzikanyaga. Yep, tumeona Diamondplatnumz, hizi ndo nchi ambazo Diamondplatnumz angependa kuzikanyaga wakati bado yupo hai. Sasa wewe ni nchi zipi? Drop your comment hapo chini, usisahau kusubscribe na kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe, si ndio? Tukutane next time same place ndani ya Bongo Zone TV, burudani kwanza.